What's up everybody? Good morning, good evening, good afternoon, depending kwenye unaniwatchia. It's a lovely day mazee and mnakumbuka nilikuwa nimewambia nitawaonyesha kule ambako nitakuwa naishi. Yes, naishi jikoni. Ninaishi jikoni, huku ndio kunapikiwa na ni kuni. Si nilionyesha juzi nikichanja kuni? Ndio hizi. So hizi kuni zinapikiwa hapa ndani na bado mimi naishi hapo. Msinichekelee manze. Ni kukosa kujipanga katika maisha, but uzuri at least nimejigundua mapema mapema kabla kianze kuniramba kabisa. Unajua kuna watu wanafikanga 60 years mazee, ndio anatoka Nairobi anakuja kurealize we hajaijipanga katika maisha. So wacha niwapeleke house tour. Ukiingia hapa hivi, hapa ndio penye wanapikia. Hizi ndio nini? Unaona hizi? Hapa ndio cooking place ama yes. So hapa ndio kunapikiwa, kuni ndio zingine ndio hizi. Na hizi mimi ndio nilipasua pasua by the way. Msifikirie ni mtu mwingine. And then ukiingia huku kwingine, huku kwingine hakujamalizwa. Nafaa nikuwe nachangamkia. And then hapa nitakuwa naweka kuku or venye nitajisikia. And then sasa huku kwingine, Huku kwingine sasa. Now, kitanda yangu yenye nilikuwa natumia Nairobi ni 6 by 6. So haingeweza tosha kwa hii bed. Hii bed ni 4 by 6. And then another thing, pia mattress ni hii ya chini ni 5 by 6. So haiwezi toshea. So hiyo kitanda ya 6 by 6 iko huku kwa madhe. Hiyo nimeifunganisha tu kwa sababu sasa hii place ni ndogo sana. And then hapo sasa ndio kijana anaanzia maisha sasa huku ushago. Hapa sasa hii ndio keja yangu. Na najua wengine mna no, sasa unaona hapa juu ilibidi kwa sababu hii mattress ni kubwa sana ina overlap hivi. So ilibidi nimeishikilia. Hata hii ni mbao ya hiyo kitanda ingine ya 6 by 6 yenye iko huko. Alafu hii kuna ingine hapa ni stand. Unajua sasa hii deka inakuanga na stand yake. So yes. So guys, I decided to move from Nairobi nikakuja village sababu ya first of all maisha Nairobi imekuwa ngumu kidogo. And another thing nikaona I'm really spending a lot on rent. Na hizo pesa zinaweza nisaidia mahali cause isipojipanga saa hii hakuna mtu atanipanga. And another thing pia nikaona there's no need ya mi kukaa Nairobi when, hebu nisongeze hapa. There's no need ya mi kuendelea kaa Nairobi when vitu zenye nafanya Nairobi naweza zifanyia huko ushago. So nikaamua tu nikafikia, si nitoke Nairobi by then niende ushago nifanye vitu zangu huko cause the more nazidi kukaa huko Nairobi, pesa zenye napata it's just now hand to mouth, hand to mouth, paying bills, paying bills, left, right, center, bills, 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 bills. So unapata hata there's nothing I can save. Unaona? Sioni ile kitu na save. And then unapata tu emergency tumetokelezea hivi hivi hivi, left, right and center. Nikasema hapana, I need to go to the village. And another thing also, yeah, niliona relationship yangu pia haiendi mahali. Unajua pia kuna wakati unafikanga unaona relationship it's haiendi mahali. So the best thing to do as a man, because of peace of mind and everything, just walk out and go. So nilibeba vitu zangu nikakuja ushago, so huko ndio nakaa. Na sitaingia into details za kusema oh, mbona tulikosana na mtu wangu, mbona tuliachana. Hapana. Ni mtu na respect vizuri, yeye ni mama wa mtoto wangu, kijana, yuko 5 years saa hii. Na ni relationship I think ya around 8 9 years, sijui. Sikuangi mtu mzuri wa kukeep time ama as in wa kujua ati oh, sijui tulimekaa pamoja how long, but I think ni 8 9 years. So hapo nikaona this thing is like it's not working. So the best thing to do ndio isifikie mahali ati oh, unasikia mtu amepigana ama mtu amepelekwa sijui mmoja ako Kamiti maximum prison, mwingine ako kwa fridge huko. If it's not working, just heri ondokea na uanze maisha fresh cause it's much better mkiondokeana ile roho safi. Yes, itauma, yes, itakuwa na oh. And another thing unaona sasa relationship ikiisha, kila mtu anajivutianga kamba side yake.
Mtu mwingine atasema, "Oh, na nini mbaya hivi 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 hivi, na nini mbaya hivi," and then pia mimi nikuja niseme, "Oh, na nini mbaya hivi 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 hivi," unaona? So mimi sitaingia kwa hiyo story yote ya kusema ati, "Oh, na nini mbaya hivi, na nini mbaya hivi." Hapana, kila mtu ako na tofauti yake, na pia kama unaona tu, yani the best thing you can just do if it's not working ni kuondokea. Hiyo story mingi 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 hizo, achana naye. Kama imekataa imekataa. Kama hai work, if it's not working, just ondokea tu roho safi, na ni poa hivyo kuliko ikuwe story ingine ya police case. Ah ah, hapana, hapana, hapana. So mimi niko na sababu zangu, yeye pia labda ako na sababu zake, and it's good for us, it's good for us. So tuko na mtoi, tutajua venye tutajipanga sisi wenyewe, na yes, sina mengi ya kusema. So guys, I'm a village boy. Ukikuja kunitembelea, pia unaweza kuja ukae hapa hivi. Oh, sionekani hapo pia. So kuna kakiti hapa hivi. Eh, but sasa wageni mkikuja kunitembelea nawapeleka huko kwa madhe kwanza bana. We. Now, so hiyo ndio what really happened. So saa hii mimi content zangu mingi nitafanya za ushago ushago, cause huku ndio niko. And pia na feel niko, umeshai feel uko relieved mazee, cause kwenye nilikuwa nakaa ilikuwa karibu na barabara, kelele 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 kelele, Jogoo Road mazee, hapo Hamza. Hamza by then nimekaa like since 2021. Hamza nimekaa more than 5 years cause kijana wangu anakuja almost 6 years. Hamza nimekaa almost 6 years cause hapo ndio ilikuwa production house ya mtoto wetu. So hapo nimekaa like 6 years and then same, and then another thing, unajua as in huku ushago kumetulia, kama ni sauti tu ni sauti za ndege, kuku, wanyama, but yuko kelele kelele kelele. Alafu siku hizi mazee vijana wengi huko Nairobi naishi karibu na barabara, so unapata mtu ameweka nduthi ten, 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 kelele mingi, ai, unashinda sasa, hii ni maisha gani? Anyway guys, so mimi nishawa show, umeona keja yangu, mwenye anataka kunicheka anicheke. Mimi sina mengi ya kusema, content yangu ni ya ushago, na please nawaomba tafadhali make sure una subscribe, make sure una share hii video, make sure mazee unanisupport venye nafaa, cause kijana wenyu mazee yafaa atoke kwa hii place hii. But hii place ni poa kwa sababu gani? Unajua anapikia na kuni na mosquitoes hazipendi nini? Mosquitoes hazipendi moshi. So hapa hata I don't really need mosquito net. Venye umeona tu iko hivyo, iko tu sawa. No mosquito net. Yani iko tu sawa, hata mende hapo sidhani kazi zinaweza survive cause kuni. Shida tu sasa hapo, labda kama nimeweka hapo nguo. Hey! Alafu nikae karibu na wewe utashindwa huyu jamaa naye ananuka aje. Moshi tu. Mtu amevaa vizuri ananukia moshi. So hapo tu ni kuavoid kuweka manguo. But so far so good. Life in the village inanipeleka fiti. Guys, peace out. Adios.